Sakata la Ngorongoro bado limeendelea kuumiza vichwa kwa walio wengi, huku akiendelea kuona ni nini ambacho kitakuwa kinajiri kwa hivi sasa, mara baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikali walikuwa wameweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi wanaweza kulizungumza hili ambalo lilikuwa linaendelea pale Ngorongoro, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kwa Wamasai wa kule Ngorongoro wakiwa wanadai huduma kadha wa kadha ambazo zimeondolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kati ya huduma ambayo wao Wamasai wanaipigia mchapo mkubwa ni pamoja na huduma ya afya ambayo imeondolewa kule, lakini huduma nyingine ni chakula pamoja na elimu kwa watoto ambao wamekuwa wakipata elimu kule Ngorongoro. Sasa hii imepelekea pia kuweza kuona taasisi, mashirika mbalimbali yakiendelea kukemea kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuendelea pale Ngorongoro. Mara baada ya kufika viongozi kadha wa serikali waliweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo huduma hizo zimeweza kurejeshwa rasmi katika tarafa ya Ngorongoro kule. Sasa hii imepelekea zaidi kuonekana kwamba bado linaendelea kufukuta hili sakata la Wamasai pale Ngorongoro. Sasa basi, ili Tanzania tupate maendeleo ya kweli ambayo ni endelevu, ni lazima tujifunze kukabili ukweli halisi jinsi ulivyo, na kukitokea tatizo tukabiliane nalo kwa kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hilo na sio kufunika kombe mwanaharamu apite. Ngorongoro kuna tatizo, serikali ilitaka kulitatua kibabe, Wamasai wakagoma. Alichofanya Rais Samia Suluhu Hassan ni kufunika kombe tu, lakini tatizo bado lipo na linahitaji ufumbuzi wa kudumu ili kuendelea kuwa na Ngorongoro yenye maendeleo endelevu. Kufuatia hali ya Ngorongoro iliyokuwa tete, jambo la kwanza ni pongezi kwa Rais Samia kunusuru Ngorongoro kwa kuepusha shari kwa mtindo wa funika kombe mwanaharamu apite kwa kupoza tu, lakini ukweli unabaki pale pale, Ngorongoro kuna tatizo. Tutafute suluhisho la kudumu kwa kuwatendea haki wananchi wa Ngorongoro kwa mujibu wa katiba, sheria, taratibu na kanuni. Rais Samia ameupoza mtazamo wa Ngorongoro kupitia tamko la waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na utawala, William Lukuvi, wakati akizungumza na wananchi wa kata 11 zilizopo tarafa ya Ngorongoro, akiwasilisha maagizo ya rais aliyowatuma kuwasikiliza wananchi hao waliokuwa wamekusanyika na kukesha kwa siku 5 wakitaka kujua hatima ya malalamiko yao. Waziri Lukuvi alisema rais ameagiza uchaguzi katika tarafa hiyo kwa kutumia mipaka ya zamani ufanyike kama ulivyofanyika maeneo mengine nchini. Baada ya Rais Samia kuepusha shari Ngorongoro, serikali iwajibishe wale waliotufikisha hapo kwa kutotimiza majukumu yao kikamilifu. Mwaka 1976 kulitokea mauaji ya vikongwe mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Serikali kupitia makamu wa rais enzi hizo Rashid Kawawa, waziri wa mambo ya ndani Ali Hassan Mwinyi, waziri wa usalama Peter Siyovelwa, mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS Emilio Mzena, mkuu wa jeshi la polisi IGP Samuel Pundungu na kamati za ulinzi za mikoa ya Mwanza na Shinyanga walijiuzuru. Katika mahojiano ya Mwanza, watuhumiwa wawili Masaga Makula na Isaac Ngwana wakapoteza maisha mikononi mwa polisi. Mwalimu Nyerere alisafisha wote kutokea juu kwa kuwasafisha kwa manufaa ya umma. Kawawa akashushwa cheo, wakuu wa mikoa ya Mwanza na Shinyanga wakafukuzwa kazi, maofisa wasimamizi RPC, RSO na OCD na DSO wote wakapandishwa kizimbani isipokuwa kamishna mmoja tu RSO wa Mwanza aliyeponea tundu la sindano kutokana na kutotewa na wakili mahiri Murizada Laka, lakini wengine wote walikula mvua ya kutosha. Hakuna tofauti ya kilichotokea Mwanza lakini mwaka 1976 na kilichofanyika Ngorongoro. Kitendo cha Rais Samia kuingilia kati ni cha kupongezwa, lakini waliotufikisha hapo wanapaswa kuwajibishwa. Na pili, hatua ya Rais Samia kuituliza hiyo hali ni kufunika kombe. Tatizo la Ngorongoro bado lipo, litafutiwe ufumbuzi wa kudumu.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro NCA lilianzishwa mwaka 1959 kwa Wamasai kutoka mbuga Serengeti kuhamishiwa Ngorongoro kama maeneo la kipekee la matumizi ya mseto ambapo uhifadhi, utalii na maisha ya jadi ya jamii ya Wamasai ingeweza kuishi kwa pamoja. Idadi ya Wamasai ambao ilikuja mwanzo kutoka Serengeti ilikuwa ni takriban 8,000 katika miaka 1959. Sasa eneo hilo lina watu zaidi ya 100,000. Ongezeko hilo la watu limeleta mzigo mkubwa kwenye rasilimali za eneo hilo, hali inayosababisha uharifu wa mazingira, uzalishaji wa mifugo kupita kiasi na migogoro kati ya uhifadhi na wanyamapori na shughuli za kibinadamu na wingi wa watu kutishia eneo hilo la Ngorongoro. Japo mpango huo umelenga kuboresha hali ya maisha wa Masai ili wapate maisha bora na ya kisasa, unawahatarishia pia watu hao kupoteza uhalisia wao. Maeneo ya serikali kuwahamisha Ngorongoro ni jambo jema, lakini utekelezaji wake umekumbana na changamoto ikiwemo kuwalazimisha waliogoma kuhama, kutaka kuwahamisha kikuu kwa kutaka kutumia nguvu kwa kuvifuta vijiji na kuvizuia vyakula, huku akiwatakia huduma muhimu ili kuwashinikiza kuchagua kuhama au kufa njaa. Kwa serikali kuvifuta vijiji vyao kinyume cha katiba, sheria na taratibu pia na kanuni. Alichokifanya rais ni kutuliza mtazamo wa tatizo kwa kulipoza, lakini tatizo bado lipo. Maendelezo yangu ni mosi, katika utekelezaji wa mpango huo, katiba, sheria, taratibu na kanuni za uhamshaji zifutwe. Pili, ushirikishwaji wa wahusika wa kutumia viongozi wa Masai wenyewe kwa kuanza na malaingwanani wao. Tatu, kufanya tathmini mpya kuwatambua Masai kama wakazi wa asili na kufanya upembuzi yakinifu ni nini kina faida zaidi kati ya binadamu na wanyamapori. Binadamu wakiwa na faida zaidi kiutalii, wanyama ndio wapishe, na Tanzania tuishi utalii wa kazi asili kama ilivyo kwa Wahindi wekundu huko Marekani, huko Australia na Maori huko New Zealand. Nne, jamii zote za asili za Tanzania ikiwemo Wahadzabe, Wamang'ati, Watindiga, Wabangai, Wabarungi na jamii asili ya makabila mbalimbali zitambuliwe, zilindwe na zitunzwe kama vivutio vya utalii. Tano, kitu muhimu kwenye taifa lolote, haiwezekani mnyama akathaminiwa kuliko binadamu, lakini huyu binadamu akizidi kuzaliana na kutishia ekolojia lazima athibitishwe. Marekani walitumia dawa ya kudhibiti uzazi wa Depo Provera, sisi tusifike huko. Na malizia kwa kuuliza swali hili: baada ya Rais Samia kuepusha shari kwa kupooza tu kwa mtindo wa kufunika kombe, je, Watanzania tujifunze kukubali ukweli tatizo, tutafute ufumbuzi wa kudumu wa tatizo husika, au tuendelee na huu mtindo wetu wa sasa kufunika kombe mwanaharamu apite? Ukweli unabaki pale pale kuwa Ngorongoro kuna tatizo. Je, tufunike kombe au tutafute suluhisho la kweli la kudumu kwa kuwatendea haki wana Ngorongoro kwa mujibu wa katiba, sheria na taratibu na pia na kanuni? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yameelezwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Ngorongoro. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.